Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi al-Fawaid, fi kitabi al-Fawaid, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kwenye kitabu al-Fawaid, lamma a'rada an-nasu an tahkimi al-kitabi was-sunnah wal-muhakamati ilayhima, watu walipokengeuka kukihukumu kitabu na sunna na kuhukumiana katika kitabu na sunna, walipolikengeuka hilo, wa'taqadu adama al-iktifai bihima, na wakaitakidi kutotosheka na kitabu na sunna, wa'adadu ila al-ara'i wal-qiyasi, na wakawa wameacha kitabu na sunna wakaelekea katika rai zao na kiasi potovu, ambacho ni fasdu i'tibar walistihsan, na kuyafanya mambo kuwa ni mazuri hali ya kuwa sheria haiyaoni mambo hayo kuwa ni mazuri. Walistihsan, na wakayafanya mambo kuwa ni mazuri wakati sheria haijayafanya kuwa ni mazuri. Wa aqwali shuyukh, na wakaelekea katika maneno ya mashekhe wao yanayopingana na kitabu na sunna na mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wema waliotangulia. Ilipokuwa hali ni hivyo, falamma kanat alhalu dhalika kadhalik, hali ilikuwa hivyo, ilipokuwa hivyo, aradha lahum min dhalika fasadun fi fadlihim. Sasa hapo ndipo ambapo iliwaingilia, iliingia kwao, ilizuka kwao uharibifu katika fitra zao. Fitra zao zikaharibika, zile fitra za kufuata Qur'ani na Sunna, kufuata haki zikaharibika, fitra zikawa zimeharibika zile, yale maumbile yaliyokuwa salama kwao kwamba wao ni wenye kufuata Qur'an na Sunna na kufuata haki walioipokea masahaba kutoka kwa Mtume, ikawa sasa mambo yote haya yameharibika, akili zao zikaharibika. Naona hapo, wa dhulmatun fi qulubihim, ikaingia giza, likaingia giza katika nyoyo zao. Nyoyo zao zilikuwa hazikubali haki na wala hazifahamu haki na wala haziwezi kuiona haki. Wa kadarun fi afhamihim, na uchafu katika ufahamu wao, wakawa hawawezi kufahamu ufahamu uliokuwa salama, hawawezi kufahamu ufahamu uliokuwa safi. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zishaharibika tayari. Akisoma aya anaanza kuiletea tawili, kuitafsiri tafsiri ambayo sio mradi wa Allah. Akisoma hadithi anailetea tawili ambayo sio mradi wa Allah. Akionyeshwa haki anatafuta namna ya kuikataa. Wa mahqun fi uqulihim, lakini zile baraka katika akili zao zikaondoshwa. Wa mahkum fi qulubihim, wakaondoshewa baraka kwenye akili zao. Wa ammatuhum hadhihi al-umur, haya mambo waliyoyashika haya ya kufuata rai za mashehe ambazo zinaendana kinyume na Qur'an na Sunna, za kufuata bid'a, kiasi potovu, kuacha kuhukumu kitabu na Sunna, mambo haya yakawa yamewawekea giza, yakawaziba, yakawawekea giza hadhi al-umur, yakawaziba haya mambo, ile nuru ikaondoka, ikawa ni giza. Haya mambo yakawatia katika giza. Wa ghalabat alaihim, na yakawa yamewashinda sasa, yamewazidia, yakawazidia. Hatta raba alaiha as-saghir, mpaka mtoto mdogo akaleleka kwenye mambo haya ya bid'a na uzushi. Mtu akaleleka katika upotovu, mtoto mdogo. Wa harama alaiha al-kabir, na mtu mzima akawa kikongwe, mtu akawa kikongwe kwa mambo haya, yani tangu akue mpaka anazeeka, anakuwa mzee, hajawahi kuona nuru ya sunna. Yeye amekulia katika bid'a, amekulia katika uzushi, amekulia katika rai za kipumbavu za mashehe ambazo ziko kinyume na Qur'an na sunna na maneno masahaba, kakulia kwenye mambo kama hayo. Falam yaruha munkara. Sasa.
Mambo haya hawajayaona kama ni munkar, hawajayaona kama ni munkar shekhe. Wakawa sasa wanaishi katika hali kama hiyo, yarauna almarufa munkaran walmunkara madha walmunkara ma'rufa, wakawa wanaona jambo jema kama ni munkar na munkar wanauona kwamba ni nini? Ni maarufu. Raitum kaifa ya ikhwata, wakawa wanaona hivyo. Kwa mtu anakulia hivyo hivyo, kama watu ambao wanakulia katika turuku sufia, wanakulia katika usufi, anakuwa anakohoa tu, anajua ibada kubwa katika Uislamu ni kule kujikusanya msikitini, watu wakaanza wanaanza kupiga nani, wanaanza kukohoa, anakulia hapo. Mtoto mdogo anakulia katika hali kama hiyo. Utakuta watoto wadogo wakiwapeleka madrasa, badali wawasomesha Qur'ani, wanaanza kuwasomesha kukohoa, wanasomesha kukohoa wakidhania kwamba kule kukohoa ndio dhikri. Sasa mtoto mdogo anakulia katika hali hii, akiona kwamba kusema ha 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 kwamba hiyo ni dhikri, hiyo ni dhikri ya Allah. Mpaka wengine wale ghuratu sufia, wale masufi waliopindukia wale, wakaona hata vile vile swala ikiadhiniwa, hiyo swala yenyewe ikiadhiniwa hiyo, wanaona kwamba wewe endelea na dhikri. Wakiadhini swala yeye anaendelea na nini? Wanaendelea kukohoa. Shekhe, tumefahamiana hapo? Wanaendelea kukohoa, wanadai kwamba hao wanaitwa kwenda kuswali ni wale ambao nyoyo zao zimeghafilika, sisi tuko tunafanya dhikri. Dhikri ni ibada kubwa. La yaaduluna madha yafalun, hawajui wanafanya nini. Na wale wengine afadhali utawakuta msikitini wakikesha misikitini na kadha na kadha, wakiruka, wanakuwa na mtu anaoongoza, anaongoza katika kule kukohoa, anawabadilishia badilishia, anawabadilishia badilishia namna fulani, yani kama vile kuna wimbo fulani hivi na wimbo mwingine, na ndio utakuta zile nani ukohoaji wao unatofautiana. Utakuta hawa wanakohoa katika mtindo kama huu na wengine wanakohoa katika mtindo kama huu. Achilia mbali masala ya kukohoa, kwamba nyinyi mnakohoa hamsemi, hamna ibada kama hizo za ha ha, hamna mambo kama hayo. Jalia mngekuwa mnasema kwamba la ilaha illa Allah, la, jalia mngekuwa mnasema kama wanavyosemaga wengine. Hizi ni ibada ambazo masahaba waliziona na wakazipinga. Ni ibada ambazo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliziona wakazipinga. Akina Abu Musa al-Ash'ari as-sahabiyu al-jalil, akina Abdullah ibn Mas'ud, waliwakuta watu msikitini, kila kundi lina kiongozi wao, kama vile nyinyi mlivyo. Kundi lina kiongozi, anasema semeni la ilaha illa Allah mara 100, wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Semeni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanasema wote kwa pamoja, wanasema wote kwa pamoja. Semeni subhanallah, wanasema subhanallah, subhanallah. Kila kwenye ni makundi makundi humo msikitini. Abdullah ibn Mas'ud akawakemea Sheikh Abdullah ibn Mas'ud akawakemea, akasema nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam au nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hazijaoza na vyombo vyake havijapasuka, bado vipo, havijapasuka vyombo vya Mtume alaihi wasallam, na masahaba wake mazalu mawjudin fahum mutawafirun, masahaba zake wapo bado, wapo bado, masahaba wapo. Akasema imma haya mnayoyafanya nini, muwe katika muongozo na uongofu zaidi kuliko Mtume na masahaba zake. Imma nyinyi muwe katika muongozo kwamba mmeongoka zaidi, mmeishika haki zaidi kuliko Mtume na nani, masahaba zake. Akawaita akasema, ya ummata Muhammad, enyi ummata Muhammad, tahadharini na haya mnayoyafanya haya. Ittabi'u atharana, fateni athari zetu sisi masahaba. Hizi ibada za kusema pamoja hizi, za dhikri za pamoja hizi za la ilaha, kuna mtu anasema tuseme la ilaha illa Allah, anaelekea hizi, hakuna hii dhikri, hakuna hizi.
Sisi masahaba hatuzifanyi na wala hatujazipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ima nyinyi muwe katika haki kuliko Mtume na masahaba zake, au mtambue kwamba mnaufungua mlango wa upotevu. Wale wakamwambia Abdullah ibn Mas'ud, akasema ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, hakika sisi lam nurid illa khaira, sisi hatuja kufanya haya isipokuwa tunakusudia khairi. Dhikri ni mbaya? Dhikri ni mbaya mashekhe wangu? Dhikri sio mbaya. Dhikri unamtaja Allah, lakini huu mtindo mnaofanya huu Mtume hajausomesha huu. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud akasema kwamba kam min muridi alkhair lan yusiba, ni wangapi ambao wamepata khairi lakini hawajaipata. Ukitaka kupata khairi pita katika njia zake. Ukitaka kuvuka mto, kuvuka meli, lazima utumie vile vifaa, meli, tumbwi na kadha na kadha. Ukitaka kuvuka nchi kavu lazima utumie ima baiskeli, utumie ima gari, pikipiki na vifaa vingine ambavyo vinafanana kama hivyo, bajaji, sio maana yake hiyo. Lakini ukichukua meli, unatokea Morogoro unataka upande meli kufikisha Dar es Salaam, hamna hiyo jambo haliwezekani. Fa inna safinata la tajri ala al-yabas, haiwezekani. Meli haipiti sehemu ya nchi kavu, haiwezekani. Meli pale utakapokuwa unavuka sehemu ambayo ima ni mto au ni bahari au kadha. Ama kuitumia meli katika sehemu ambayo ni nchi kavu ili kuvusha kama usafiri, hilo ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo hiyo ni njia kweli mnamtaja Allah kama mnavyodai, lakini njia mlioitumia sio sahihi, sio sahihi. Kwa ili kupita katika njia sahihi, pita kama vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usifanye isipokuwa lile alilofundisha Mtume, na usilifanye isipokuwa kupitia sifa na njia na wakati na sehemu ambayo Mtume ameweka. Ikiwa Mtume ameweka jambo fulani kwamba lifanyike, tunaangalia pia na sifa ya namna kulifanya, ni sehemu gani ya kulifanyia jambo hili, kwa sababu kuna ibada inafaa sehemu na haifai sehemu nyingine, kama ibada ya tawafu. Ibada ya tawafu haifai isipokuwa wapi? Al-Kaaba. Haifai isipokuwa Al-Kaaba. Lakini huwezi ukaanza kufanya tawafu ya kaburi ukasema ngoja nifanye tawafu ya kaburi kama wanavyofanya baadhi ya masufi, au nifanye tawafu ya msikiti. Mimi bwana nimeshindwa kwenda Maka, ngoja niufanyie tawafu msikiti. Hiyo sio tawafu shekhi. Wewe unafungua mlango wa upotevu katika nafsi yako na nafsi za watu wengine. Tawafu inapatikana Maka, tena ufanye tawafu Al-Kaaba yenyewe. Haya, mtu akaenda Maka, badala ya kuifanyia tawafu Al-Kaaba akafanya tawafu ya msikiti, msikiti wenyewe, msikiti wa Al-Kaaba, akaanza kufanyia msikiti wenyewe. Inafaa hiyo? La.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.